Katika mahusiano unaelewa nini maana ya mahusiano yani kwenye ndoa yako hiyo au ndoa za watu wengine, na kwa nini mahusiano siku hizi watu kwenye ndoa hawadumu?
Mm.
Kwa sababu zipi na tufanyeje ili ndoa zetu ziwe salama?
Ah.
Mhm.
Mimi mahusiano navyoelewa mimi
Mm.
ni mahusiano ambayo yanakuwa kati ya mwanamke na mwanaume
Mhm.
ambayo yanajengeka pamoja, ambao watu hao wanakuwa pamoja katika shida na raha, katika kila jambo.
Mhm. Ndio.
Mhm. Na katika mahusiano hayo sasa, kwa sasa hivi yani unakuta yani ni changamoto kubwa sana katika wapenzi hao au katika ndoa.
Mhm. Mm.
Changamoto zipo na changamoto nyingi sana.
Ningetamani nijue hata mbili hivi.
Changamoto ya kwanza, kuna changamoto inaitwa simu bwana. Kuna changamoto kubwa sana ishu kama simu yani. Ina changamoto katika ndoa, katika mapenzi. Unaona, unakuta wewe unatamani uchukue simu ya mwezio, mwezi wa tatu, eh?
Mm.
Na hiyo inaweza kusababisha ugomvi.
Mm.
Unaona, unakuta labda saa nyingine message ya mtu ya mpenzi wako ina vitu vingine, unakuta labda kuna mambo ambayo anacheti na mtu mwingine ambapo unaona hizi message sio nzuri.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku simu pia na yenyewe inaleta ugomvi, unaona.
Mm. Ndio.
Na pia kukiwepo na uaminifu, unajua mkiaminiana ni vizuri zaidi.
Mm. Kabisa.
Ukimwamini mwenzio na wewe ukijiamini, mkiaminiana, mapenzi yanaweza yakaenda mbele.
Mhm.
Ndio hivyo.
Changamoto ya pili?
Changamoto ya pili, asema umeshtukiza hivyo jamani.
Na tunataka kujua, yani hii ni njia ya kutuelimisha sisi ambao hatuko kwenye ndoa, tunatarajia na sisi tuingie kwenye ndoa ili tukadumu na ndoa zetu. Pia jamii zetu hizi zilizopo zina ugonjwa huo. Sasa tunataka tuwatibu at least wapate.
Kweli kabisa. Changamoto zingine zipo, kwa mfano ugomvi, unaweza ukatokea ugomvi tu wa aina mbalimbali katika maisha, katika ndoa, katika mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa ukiona mwenzetu yuko hivi, umeona kama atakasirika au vipi, inatakiwa mvumiliane, sio kila mtu aje juu. Inatakiwa kila mtu yaani aone mwenzie yuko katika wakati gani ili aweze kujua yani nitampoza vipi.
Mm.
Sio kwamba katika ugomvi unaweza katokea unakuta mwingine mwanamke yuko juu, mwanaume yuko juu. Kwa hiyo na hiyo pia ni changamoto.
Ndio.
Labda mi ningependa tu kuuliza swali moja, labda katika haya mahusiano hivi, watu ambao wapo kwenye ndoa zao, yani watu ambao wapo kwenye ndoa na watu ambao hawapo kwenye ndoa bado hawajaoana, mahusiano yanakuwa kuna utofauti?
Utofauti upo,
Mm.
tofauti upo kati ya mwanamke aliyekuwa kwenye ndoa na mwanamke ambaye hayuko kwenye ndoa.
Yeah.
Tofauti ipo.
Ndio.
Kwa mfano, mwanamke aliyekuwa kwenye ndoa na mwanamke ambaye hayuko kwenye ndoa. Unajua, mwanamke akiwa kwenye ndoa mume wake anajua kabisa muda huu mke wangu yuko nyumbani, muda huu yuko na watoto, au muda huu atakuwa na changamoto hii na hii. Kuna baadhi ya changamoto mwenzio wako anaweza akazijua, ila unapokuwa upo kwenye uchumba anaweza tu ukasema ngoja nitoke, mwenzio asijue. Yaani kuna vitu vingi ambavyo mwenzio anaweza asivijue. Unaona?
Labda mahusiano mara nyingi tumeweza kuona na kuyafahamu tu na tumejaribu kuona sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia maeneo ambayo yametuzunguka hususan majirani, tumeweza kuona ugomvi na nini kadhalika, lakini chanzo ni nini? Ni mwanamke au ni mwanaume?
Katika ugomvi inawezekana chanzo ikawa kwa mwanamke au inawezekana ikawa chanzo kwa mwanaume. Unaona?
Kwenye ugomvi unaweza ukatokea kwa mwanamke au kwa mwanaume. Sasa unakuta ugomvi unaweza ukatokea muda wowote kwenye maisha yetu haya ya kawaida, unaona, sio tu kwenye mahusiano hata kama upo nyumbani ndio hivyo.
Ndio. Ndio. Labda ni nini sasa kifanyika sasa labda ili watu ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao sasa wanatarajia kuanzisha mahusiano mapya wapite njia gani ambayo ni sahihi ili nayo baadaye sasa ndoa zao ziwe kamili?
Aha. Kwa wale ambao wanategemea kuingia katika ndoa na ambao wapo kwenye ndoa, kwa mfano hao ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, hatuwezi kuwavunja moyo. Kwa mfano sisi tunaingia kwenye ndoa tuwaambia kwamba wasiingie, hapana. Wao waingie kwenye ndoa na wenyewe wakutane changamoto za kwenye ndoa. Unaona, kikubwa katika ndoa uaminifu, kuaminiana ndio kikubwa katika ndoa, kushirikiana, kushirikishana katika ndoa. Nao pia hao wanaoingia katika ndoa wajue kwamba katika mahusiano ya ndoa lazima yaani kushirikishana kwa kila jambo. Unapoamua kuwa na mwenzi wako, lazima ujue huyu ni kila kitu kwangu, ambacho kuna vitu vingine vya muhimu vinatakiwa umweleze mwenzio, yani bila kufichana chochote. Na ambao wapo kwenye ndoa waendelee kushirikishana kwa kila jambo, kupendana ili ndoa zao zizidi kudumu.
Mm.
Ni hayo tu.
Okay, nadhani kwa maswali yangu mimi nimeweza kumaliza. Labda ningeweza tu kurudisha kijitiki kwa Maria mwenyewe ili aweze kumalizia nacho kile alichokuwa nacho.
Sawa.